Alright, katika habari kuu hii leo tunaanzia kule Katavi. Kule Katavi tunapata hii taarifa ya kwamba auawa kwa kutengeneza radi. Baraka Kabisu, mkazi wa halmashauri ya Nsimbo mkoa wa Katavi, ameuawa na wananchi wenye hasira kali wakimtuhumu kuwa ni mchawi anayetengeneza radi ambayo ilikwenda kumpiga Angelina Revocatus na kufariki dunia papo papo. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi ACP Sylvester Ibrahim amesema tukio hilo limetokea Januari tarehe 24 mwaka 2022. Tanga, tukielekea kule Tanga tunapata familia ya mtoto Omari aachiwe tu. Hiyo ni familia marehemu aliyekuwa Khalifa Bakari, mtoto mwenye umri wa miaka 9 ambaye amefariki baada ya kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwenzake hadi kupelekewa kifo. Hivyo familia imeiomba serikali imwachie huru mtoto mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Kichangani wilayani Korogwe mkoani Tanga ambaye amefanya tukio hilo. Familia hiyo inasema kilichotokea ni makosa ya kibinadamu. Msemaji wa familia hiyo Adrino Petro ameiambia Ngosha TV kuwa ingawa mtoto wao amefariki, kilichotokea ni mapenzi ya Mungu kwa kuwa watoto hao walikuwa wakicheza pamoja siku zote na ikatokea bahati mbaya hiyo Januari tarehe 28 mwaka huu wakiwa wanatokea msikitini njiani wakagombana na kupigana hadi kupelekea Ali kufariki wakati anapelekwa hospitali. Mariam Hassan ni mzazi wa mtoto anayetuhumiwa kuwa ni muuaji Omari Hassan, ambaye amesema amepokea tukio hilo kwa masikitiko na kuiomba serikali kusimamia suala la elimu kwa mtoto wake wakati huu ambapo anashtakiwa. Mwenyekiti wa kijiji cha Hale Venus Msonera amesema wao kama serikali wamekaa na familia za upande zote mbili na kuiomba hali yoyote ya taharuki ambayo ingeweza kujitokeza. RPC wa Tanga Sofia Jongo amesema bado mtoto huyo anashikiliwa, huku akitoa wito kuwa wazazi kutowaonesha picha ambazo haziendani na umri watoto kwa kuwa wanachojifunza hutaka kufanya kwa vitendo. Naye mkandarasi anayetumia mkokoteni awavuruga madiwani huko Songwe. Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Songwe mkoani Songwe limetilia shaka utendaji kazi wa mkandarasi anayejenga barabara ya Kanga Ifyekenya inayosimamiwa na wakala wa barabara za miji na vijiji TARURA, likidai anatumia ng'ombe kusomba mchanga. Barabara hiyo ina urefu wa kilomita 7, inajengwa kwa gharama za shilingi milioni 400. Wakizungumza kwa nyakati tofauti jana Ijumaa Januari tarehe 28 kwenye kikao cha robo ya tatu cha baraza la madiwani, wamesema wanashangaa kuona mkandarasi akitumia wanyama kubeba mchanga huku ujenzi ukisuasua. Habiba Mtila, huyo ni diwani wa viti maalum, amesema mkandarasi huyo anaonekana hayupo makini na kwamba barabara zinazosimamiwa na TARURA zina changamoto na hata wajawazito hushindwa kufika hospitali na kulazimika kupelekwa hospitali ya ofisi ya mkoani Mbeya. Na Miss USA mwaka 2019 afariki dunia baada ya kujirusha gorofani. Cherise Chris mwenye umri wa miaka 30 aliyekuwa mlimbwende wa Marekani mwaka 2019 amefariki dunia kwa mujibu wa polisi. Alijirusha gorofani Jumapili asubuhi huko Manhattan, New York City. Kabla ya kifo chake aliweka bandiko la picha yake Instagram yenye ujumbe, siku hii ikuletee pumziko la amani. Alikuwa na shahada mbili ikiwemo ya sheria na shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara. Nayo mapigano kati ya wakulima na wafugaji ya uwa watano. Mkulima Richard Masaki amesema Waliwaona vijana jamii ya Kimasai wakiingia katika eneo lao na kuanza kuwashambulia kwa kuwapiga, na baadaye yakaanza mapigano ya mapanga na risasi hadi kutokea vifo hivyo. Aidha, mfugaji David Kimaki amesema amepoteza mjukuu wake Bettina ambaye ameuawa kwa kukatwa na panga katika shambulio hilo. Tulivyopita mbele kidogo tukashambuliwa kwa risasi, nikajua ni wale wale watu, wakachukua hatua, nikampigia OCD kumpa taarifa kwamba huku kuna mauaji mengine, tukaongozana na kuona miili mingine zaidi, amesema Kimaki. Hivyo mkuu wa wilaya ya Kilindi Abel Busalama akiwemo eneo la tukio, licha ya kuongoza zoezi la kukusanya miili ya marehemu, amesema watu watano wamefariki dunia na watatu wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo. Aidha, amestaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kusalimisha silaha zao ili utatuzi wa mgogoro huo ufanyike kwa njia ya amani, kwani njia wanayotumia hawawezi kupata utatuzi. Wito ninatoa kwa pande zote mbili zinazozingamana hapa ni kuacha mapigano haya haraka, kwani mapigano haya hayawezi kusaidia katika kutafuta ufumbuzi na waweke silaha zao chini, amesema DC Busalama. Naye mwenyekiti wa mtaa auawa jijini Mbeya. Mwenyekiti wa mtaa huyo ni Hasanga, kata ya Uyole jijini Mbeya, Justini Namwinga mwenye umri wa miaka 47 ameuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Januari 31 na kisha mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba yake. Akizungumza akiwa nyumbani kwa marehemu, baba wa Justini Hansi Mwashembele amesema kuwa usiku wa kuamkia leo alisikia jiwe limerushwa juu ya bati lakini hakufuatilia. Anasema nilisikia jiwe likirushwa juu ya bati usiku lakini sikutaka kufuatilia wala kuwa na mashaka, na muda huo usingizi ulinipitia nikawa nimelala, na ilipofika majira ya alfajiri kuna mtoto wa jirani alikuja kunigongea mlango na kunitaka nitoke nje. Kwa maelezo mwanangu ameuawa nje ya nyumba, amesema na kuongeza, baada ya kutoka nje kweli nilimkuta marehemu akiwa amelala chini huku akiwa amefunikwa nguo. Hivyo Ngosha TV imefika nyumbani kwa marehemu na kukuta waombolezaji wakiwa nyumbani hapo. Ni taarifa kutoka kule Mbeya, mwenyekiti wa mtaa auawa jijini Mbeya. Nao madiwani wapendekeza sheria kuweza kuwabana wazazi. Madiwani wilayani Kiteto mkoani Manyara wamependekeza kutungwa sheria ndogo kuwabana wazazi na walezi wasiopenda kuchangia chakula shuleni ikiwa ni pamoja na kuwafunga gerezani. Hao ni madiwani wapendekeza sheria kuwabana wazazi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.